Kariuki, KTN News.
Kabila la Karamojong katika taifa la Uganda ni jamii ambayo ina ukaribu wa kabila la Kenya la Waturkana. Ni jamii ambayo ingali na tamaduni zake za hapo awali kama kuteka nyara mabinti ambao wamebaleghe kwa madhumuni ya ndoa, kutundika kwenye paa majani fulani kuashiria mwanajamii ambaye aliyepotea miongoni mwa mila zingine. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji alizuru mbuga ya Kidepo kaskazini mwa taifa la Uganda na kutuandalia makala haya mafupi kuhusu jamii ya Karamojong.
Darubini yetu kuihusu jamii ya Karamojong inaanzia kituo cha sanaa cha kitamaduni cha Ndere kilichoko katikati mwa taifa la Uganda, ambapo mila na tamaduni za jamii mbalimbali zinatukuzwa. Safari yetu inatuelekeza hadi kijiji cha Lorukul, mbuga ya Kidepo.
Ekone means a female, a male friend.
Yes.
And Akone means a female.
Hapa kuna baadhi ya jamii ya Karamojong ambao japo walikuwa wafugaji, sasa ni wakulima baada ya mifugo wao kutwaliwa na jamii zingine miaka mingi tu iliyopita, kwa mjibu wa mwelekezi wetu Rafael Ojok.
So what made us to leave Ethiopia was just because of ethnic conflicts. Some ethnic conflicts are in form of cattle raiding.
Kwa sasa wamepiga kambi katika kijiji hiki ambako wanaendelea kutekeleza mila na tamaduni zao. Mojawapo ya mila ya kitambo ni kuteka nyara wasichana punde tu wanapobaleghe na tayari kuolewa.
So if you are a weak one and you have loved the lady, you go and look for your four boys, four strong, four good, good friends who are energetic. You continue monitoring her. When she goes out maybe for firewood or water, you go and wrestle her there. Two will handle the legs and then two will handle the hands. And then they tell you the owner, go ahead.
Taswira ya urembo kwa msichana wa Karamojong ni shanga zilizovikwa kiunoni kwa ulimbwende na masuala mengine ya unyumba.
So these beads are in form of a belt, very beautiful. When the ladies put on those, the Karamojong skirts, the one that swing when they are moving, they put them on top from behind. It looks very nice.
Hii ndiyo nyumba asili ya Karamojong kwa jina Akai. Ukuta wake ni wa matope na paa lililoezekwa kwa nyasi. Ndani mna ngozi mbili zilizotandikwa na ambazo ni malazi, moja ya mume, ya pili ya mke na mtoto au watoto chini ya miaka 5. Kwa mume, kiti spesheli kijulikanacho Ekicholong kinatumiwa kama mto mdogo wa kupumzisha kichwa.
In case the person wants to make a new baby, they do it here, and these ones are sleeping.
Boma hili halikosi mvinyo wa mtama na kila wakati jamaa hao wanaonekana wenye raha. Min ghairi ya changamoto kuu wanazokabiliwa nazo kila kukicha. Wameridhika na maisha eti, na baada ya kubugia moja mbili ya mvinyo wao wanaonekana wenye raha wakiendelea kuwatumbuiza wageni. Tobias Chanji, eneo la Kidepo nchini Uganda.